Mambo vipi?
Umeenjoy?
Aise, nimeenjoy.
Bana Dula njoo bwana, mbona kambali kaa hapa. Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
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 Ilikuwa ngumu kiasi gani mchezo unavyoanza? Unajua hawa ni Tabora United ambao waliwahi kumfunga mtani wako. Uliziona hizi alama tatu na goli tatu?
Kiukweli sijui nikwambiaje. Kwa sababu Yanga anapomshindwa mtu sisi tunamkanda. Tunamkanda. Sema tu wale jamaa tumewazoea kwa sababu wana maneno mengi.
Nani Yanga sasa?
Yanga wana maneno mengi. Wamejitahidi sana. Na kilicho tusaidia sisi kupata ripoti yale ya maandishi kwenye taarifa habari, Simba na Yanga na ile Tabora Tabora. Mimi kweli mtu wa Tabora.
Hapo nyumbani.
Kiukweli nyumbani.
Kocha Malako amelikataa leo.
Yaani leo kwa leo hapa naomba niache. Naomba niache.
Lakini wakicheza na Yanga
Mimi navaa jezi ya Tabora.
chama lako lile.
Chama langu. Tabora ni nyumbani kwenye nyuki. Sasa
Tabora sehemu gani pale?
mimi niko Kanyenye mzee.
Sawa baba mwenyewe.
Niko mjini.
Baba wewe mwenyewe nimekuamini, tuendelee.
Mimi niko Kanyenye.
Sawa.
Yaani kiangalia Kitete hospitali hii hapa, kituo cha polisi kile pale.
Mimi nishakuamini.
Umeamini?
Nishakuamini.
Benikiko mimi na Omari Benikiko hivi.
Magwiji wa Tabora unawataja.
Unaniambiaje wewe? Sasa nimefurahi sana kwa sababu kwanza mchezo wa leo nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Kocha alikuwa hana papara na ndio maana unajua kocha wetu tunamwamini sehemu moja. Kila mechi anayokutana nayo anasema ni mechi ngumu. Sio rahisi kwake. Hasa wenzetu upande wa pili wao wanadharau kwamba ile mechi, yani wanaenda na matokeo uwanjani.
Okay, uwanjani.
Huwezi jua mtu kajipangaje. Hasa yule tumesharudisha kisasi. Mimi naamini kombe la shirikisho tunalileta Tanzania.
Na ligi kuu.
Ligi kuu. Hasa kwani wana mpango wa kuchukua na wameshavunja rekodi ya Simba. Simba kachukua mara 4 mfululizo. Hebu niambie, Yanga ishachukua mara 4?
Wao ndio wanataka hiyo ya nne wao. Sio unasikia wanavyotamba.
Ya ngapi?
Wanataka hii hapa hii wachukue ya nne.
Tauza nyumba yangu Kisarawe.
Ah, kweli.
Mimi nakwambia, na hati nitaleta.
Kwa Yanga akichukua ubingwa.
Kwa Mpenja. Kwa Mpenja. Sasa nyumba nimejenga si milioni 3 ile. Sasa milioni 3 mimi itanisumbua kuwapa Yanga.
Ah, kusumbua.
Itakuwa hati ya Yanga.
Unaweza kutafuta nyingine.
Kwani na nyumba moja tu?
Ah, tupe ya mjini Kisarawe mbali. Safari ndefu.
Sasa niwape mjini watoto wangu wasiende shule kuchukua kodi au? Bwana nashukuru sana. Nashukuru sana bwana, Simba ni timu bora sana. Ndio maana hata kocha wetu ametuambia ina 60%.
Okay.
Bado 40 kufikia bado.
Haijatimia.
Na ndio maana kocha wetu amekataa kama wanunueni lakini wawekeni msiwatambulishe.
Sawa sawa.
Dirisha kubwa atakaye kuwa amecheza mchezaji akashindwa, yani ataondoka kwa roho safi. Umeelewa?
Kuelewa.
Wewe tu anahangaika. Wewe makapi anaacha Simba wewe unayachukua. Wengine wanakutaka kwenye ndondo kavu kwenye mazoezi ya mchanga. Sasa utasema hiyo ni timu? Asante sana.
Wapi huko?
Niko na wewe sitaki kusema.
Kanalo.
Nikanalo moyoni.
Sawa.
Ila siku nachukua kombe nakwambia.
Utasema. Sawa. Bwana Dula njoo hapa ndugu yangu. Njoo hapo, umekaa mbali sana. Hizi alama tatu zimekuwa kinyonge au shangwe?
Shangwe sana.
Shangwe.
Na nishakwambiaga kuna kipindi ulinioji majuzi. Nikwambia Simba lazima itashinda. Leo Tanzania tumeshuhudia mechi bora kati ya Tabora na Simba.
Okay.
Mechi ilikuwa bora sana.
Sawa sawa.
Tabora tumempiga goli 3, ambaye Tabora huyo alimpiga Chamanzi, alimpiga Azam, alimpiga Yanga, Yanga alimpiga goli 3-1.
Yanga. Na alimpiga Azam kwao huko huko goli 2.
Huko kwa pale pale Chamanzi alimpiga 3. Akatoka pale kaenda Tabora akampiga Azam 2-1.
Sawa sawa. Haya matokeo kuna namna yanaanza kama matumaini ya ubingwa sasa.
Ubingwa upo kwa sababu Yanga ukaji wake wa kileleni unakaa kama status, unakaa kama status ya WhatsApp. Masaa 10 na ngapi ushatoka.
Yaani hata siku tatu hazitimii.
Hata siku haifiki.
Masaa 24.
Masaa
Watu status masaa 24.
Jana amekaa kidogo, leo Simba tushakaa kwa alama pointi 43. Yanga na 42.
Sawa sawa. Kwa msimu huu ubingwa uhakika.
Ubingwa upo, ubingwa ni wa kwetu.
Sawa. Bado hongereni sana na Simba.
Asante sana.
Nataka kuzungumza na warembo hao walimbwende. Bana njoo bana. Mimi nataka kuzungumza na warembo. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Heri.
Heli.
Mmemchapa Tabora leo.
Tumempiga kipigo cha mbwa mwizi.
Okay. Kumbe kile kipigo cha mbomizi ndo hichi.
Ndio hicho sasa.
Ah, mimi sijawahi kujua.
Unauliza cha mbwa mwizi, yani kile, yani kipigo, yani atasimulia kwa sababu msemaji alijitapa sana, aliongea sana.
Ndio nakuuliza. Okay.
Oh, tutashinda sijui Simba nini sijui nini nini. Si, yani sio na hali gani huko aliko.
Hebu mjibu kwanza msemaji wao kwanza.
Namuonea huruma.
Jibu.
Yani aliongea sana. Sasa tumemjibu, hatukumjibu kwa maneno, kwa kuongea.
Mmemjibu kwa vitendo.
Tumemjibu kwa vitendo. Tatu si mchezo.
Okay. Sawa sawa. Nyingi. Bana mtaalamu njoo. Njoo msaidie dadangu.
Yani.
Njoo msaidie dadangu jambo hapo.
Naam, naam, naam.
Sogea hapa ukae mbele ya walimbwende hao.
Naam. Naam, naam.
Bana hizi tatu uliziona?
Nimeziona.
Tumeziona na tumezifurahia sana. Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Tabora waliingia na matokeo, lakini pia wakawa wamekamia bila Simba Sports. Kwanza tumejipanga. Kiangalia kwanza kuanzia setup mwalimu aliyoiweka, ametupangia wachezaji ambao kwanza wametupa kile ambacho wana Simba tulikuwa tunastahili. Na naamini kwamba ushindi wa leo umetoa salamu chanya kuelekea huko tunakoelekea, kwa maana ya kwamba kila anayekuja anatakiwa aje kwa utulivu, akijua anacheza na timu ya namna gani. Ila kikubwa zaidi tuseme kwamba Tabora wapunguze kamdomo, kwa maana ya kwamba unapocheza na timu kubwa lazima uje kistaarabu na uje kwa adabu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini na wao pia haya matokeo yamewaridhisha, kwa sababu wamefungwa magoli ambayo hakuna doubt yoyote. Sawa sawa, naam.
Yako clear.
Yako clear. Hakuna goli lolote ambalo unaweza kusema labda hili lilikuwa lina A B C D. Yote yako sawa. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru wachezaji wote wamejituma, wamefanya kile ambacho tulikitarajia na kocha ametupa kile ambacho tulikitarajia kutoka kwa wachezaji wetu. Naam.
Simba Sponga hiyo.
Hiyo ndio Simba Sports mzee wangu.
Ndio maana mnaangalia game na
Naam. Tunaangalia game na warembo kwa maana tuna amani, tuna furaha. Sawa sawa bwana, kwa maana tuna enjoy kwa sababu Simba Sports muda wote imekuwa ikitupa furaha kuanzia kimataifa kama umeifuatilia. Siku zote tunasema mzigo mzito ambao wewe ukiona uwezi, mkabidhi Simba Sports. Kimataifa Simba atadili nao na anajua namna ya kudili nao. Kwa hiyo mzigo wowote kimataifa wameona, wametugea mzigo mzito, sisi tumeupokea. Leo wametutwisha mzigo wa lawama. Rejesho wameenda kukopa kwa Tabora, sisi tumeenda kurejesha rejesho kule Tabora. Pale pale. Na siku zote shehe, labda nikwambie tu, nyuki ashikwi hivi shehe. Nyuki anavunjwa, then ana sawa sawa.
kwa nani ambaye alimshika hivi?
Watoto wa Kinondoni walimshika hivi, watoto wa Azam walimshika hivi, watoto wa Jangwani pale nao wakashika marhaba. Lakini sisi watoto wa kiume nyuki hatumshiki hivi. Mtoto wa kiume hutaki kuweka mikono namna hii. Sawa shehe wangu. Nyuki kwanza anavunjwa na ngumi, then anaokotwa, tunaendelea na safari. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Ndio mlichokifanya leo Tabora.
Naam Rebecca, shekhe. Mpira lililoanzishwa leo kwanza, ball position kwanza umeiona. Kipindi cha kwanza 71 kwa 29. Uliona wapi?
Ardhi mbingu.
Uliona wapi? Imepigwa Azam pale, tumeangalia ndugu zetu wanatamani kutoka. Imepigwa pale, tumewatuma Azam na wenyewe waenda wakatusaidie, wameshindwa. Lakini leo hii Simba Sports anaenda anaokota pointi 3, goli 3, superb kabisa. Kwa hiyo mimi kwanza cha kwanza kabisa ni washukuru wote waliofanikisha mchezo huu. Pia mwamuzi alikuwa yuko beta zaidi ukiangalia kuanzia maamuzi yake mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Hilo tulishukuru, lakini pia kamati ya ligi kuandaa mchezo huu kwa tarehe ya leo, sisi tunawashukuru pia. Bodi ya ligi wamejitahidi, tunashukuru kwa kweli.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana. Amina.
Wewe umeanza na warembo hapa. Mambo mzima.
Jamani, poa vipi? Mzima sijui wewe.
Haya, leo mimi mzima.
Niambie.
Nikwambie. Umeonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri sana, tumefurahishwa na mchezo wa Simba, ni mzuri sana.
Tatu tuliziona hizi tatu.
Nimeziona.
Okay.
Nimeziona vizuri sana.
Haikuwa ngumu fikiria ni Tabora hawa wagumu hao.
Hawa wana lolote, wanatakiwa warudi nyumbani kwanza, wakae nyumbani.
Kwa kawaida.
Wa kawaida sana, upo simple.
Sawa. Wewe msaidie mwenzako unakaa mbali.
Yaani mimi ni Yanga.